Mwanamke mmoja katika kaunti ya Nandi amejitwika jukumu la kwenda nyumba hadi nyumba kuwaombea chakula wanaoathirika na baa la njaa. Stella Jepkurgat, mkazi wa Kaptel, anadai kwamba ametamaushwa na hali ya waathiriwa wa ukame iliyochochea hatua yake ya kuamua kukusanya vyakula kutoka kwa majirani ili kuwasaidia.
Ni hatua moja baada ya nyingine, ni hatua iliyojawa na msukumo wa ujasiri. Katika kijiji hiki tunakutana na Stella Jepkurgat ambaye ameamua kuwasaidia wanaokabiliwa na baa la njaa. Anatembea nyumba hadi nyumba akiomba vyakula kutoka kwa wahisani. Lakini je, ni nini kilimchochea msichana huyu kuanzisha jambo hili?
Niliangalia kwa TV, nikaangalia watu wenye wanasuffer sababu ya njaa. I think hata kama mtu yeyote mwenye uko na utu ukiangalia hizo mapicha si picha za kufurahisha. Lakini kitu moja kilichonikera tena ni ile wakati wa election, kwa nini ballot papers inafikanga haraka, lakini ikifika issue ya chakula tunangojea kwanza watu wakufe moja mbili mpaka ifike 11 ndio at least tushughulikie, na hata hiyo chakula sioni kama ni ya kutosha.
Inasemekana kuwa kutoa ni moyo, usambe ni utajiri, na kwa kweli wenyeji hapa wanadhihirisha ukarimu wao.
Nashukuru sana dada yetu vile aliona, vile aliamua kusaidia watu wa Baringo kwa sababu ya njaa yenye iko huko. Sina mengi sana, ila tu nataka tuwasaidie hao watu kutoa chakula, hata kama ni kiazi hii, bora kidogo kidogo hujaza kibaba.
Tutaendelea kusanyasanya. Hata hasa huyu msichana huyu Stella ameanzisha hii kitu, tutaendelea kumsaidia, na tunawasihi watu wote kutoka Kaptel wapatie hawa kitu kidogo ili wajisaidie na njaa. Hiyo njaa ni kali zaidi.
Kidogo kidogo anazikusanya alichokipata na kubeba kupitia kwa punda.
Na tunasisanya zote hapa kwa chief's office, lakini ikishafika target yenye tunatarajia, tungependa watu wa county kama county government ya Nandi at least itusaidie tuwafikishie hao watu chakula.
Wenyeji hapa wakiongozwa na mzee Isaac Boit amewapongeza msichana huyu aliamua kufunga biashara yake ya ususi na kutembea kila pande kijijini kuwatafutia waathiriwa vyakula.
Tuko na hii WhatsApp ya chief, ndio tulikuwa nataka tuendelee tutumie hiyo WhatsApp ili kila mmoja aone na asikie, ili tusidi tuendelee hivyo.
Wenyeji sasa wameungana na Jepkurgat kukusanya kila kitakachopatikana.
Tusipojitahidi watu hao wote watakufa na tumepata mahindi, tutawapea nani?
Japo hapakosi watakaosuta juhudi zake, Jepkurgat anasema kuwa ari yake kuu ni kuona amefanya jambo katika uwezo wake, angalau akabiliane na baa la njaa.
Si chakula iko mingi hii sehemu hii, lakini vile niliona hao watu vile wanaumia, vile wanakufa njaa, hata wenye hawajakufa unaona tu hata hawajiwezi kuongea, hata kusimama. Yani niliona tu hiyo images, it's not funny. Those enyewe inafanya roho ya mtu hata uwezi, yani si chakula tuko, si eti tuko na chakula mingi hapa ya Nandi, but tuko afadhali kuliko hao watu. Because sababu hata sisi tunaweza angalia grass yenye bado iko green, lakini hao watu sijui yao ilikuwa ya mwisho kuonekana lini.
Juhudi za msichana huyu Stella Jepkurgat kuwakwamua Wakenya kutokana na baa la njaa huenda ikazaa matunda, kwani amesema kwamba anapangia kumaliza zoezi hili mnamo tarehe 6 mwezi ujao ili kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye atafariki kutokana na baa la njaa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Kaptel, kaunti ya Nandi, jina langu ni Daniel Korir.